One of two construction workers who died in the Karen building collapse is demanding justice. The incident left his three children fatherless, as Raphael was the sole breadwinner. Speaking during his postmortem at the Nairobi City Mortuary, the family said no one has reacted or reached out to them since the collapse, despite Raphael having worked with the contracted company for years as their carpenter. Kamau Mwangi reports.
They assembled at the Nairobi City Mortuary in Nairobi on Tuesday, 3 days after the collapse of a building under construction in Karen, for the postmortem of 40-year-old Raphael Kivundui, one of two construction workers who lost their lives on the evening of Saturday, January 10. His widow, Lydia Raphael, recounted the last moment she shared with her husband, who worked as a carpenter at the site.
Around 10:30 wakiwa tea break, he called me na tukaongea tu stori za kawaida tu, akaniambia anakunywa chai nini, na akaniambia wanafunga kazi saa 7, so anakuja around 2:50. Nikakuwa anxious, kwa nini hajafika kwa nyumba na anafikanga mapema?
She says that marked the start of a long afternoon, frantically calling to reach Raphael, only for her worst fears to be realized.
Nilipiga bado simu yake tena ikashikwa na jamaa fulani, sikumbuki jina lake, akaniambia, nikamuuliza mwenye simu ako wapi, akaniambia mwenye simu amepata ajali. Nikamuuliza amepatia ajali wapi, akakata simu. Nikapiga tena, kupiga tena akaniambia, akaniuliza we ni nani kwake, nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia huyu jamaa amepata ajali na ni kama ametuacha.
It is for this reason that the family is now demanding justice, saying neither the building owner nor the contractor has reached out since Raphael's death, leaving Lydia widowed and their three children without a father.
At least mwenye building ajitokeze from a human touch, a communicate na familia, 'cause sahi since Saturday hakuna mtu ameongea na sisi kama familia, hakuna communication yoyote, so we are just doing things sisi wenyewe.
Tunataka justice for Raphael juu ni alikuwa breadwinner. Nimebaki mjane na niko na watoto wadogo. Mimi sina kazi, I'm a housewife. Ni alikuwa tunategemea.
Kivundui's burial is tentatively set for Saturday, January 24 in Kitui County. Kamau Mwangi.